Mimi kwa majina naitwa Boniface Jacob, mwenyekiti wa kanda ya Pwani, kwa maana Chadema mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, mimi ndo mwenyekiti wao kule. Na sisi ndo tunasimamia jambo la Lissu. Lissu yuko salama, yuko vizuri, wamemshikilia tu kule ananoa kichwa. Kama wanategemea Lissu atarudi nyuma wasahau. Nyinyi mwenyewe si mnakijua kile chuma? Basi kila baada ya wiki mbili tuko pale Kisutu. Kikija ndo kwanza kinacheka kinafurahia. Naogopa mtu ambaye yuko jela kila siku anaomba vitabu. Kule anaomba vitabu na sheria na magazeti. Kwa hata mkutano huu wa Ruaha tukifanya hapa kesho, magazeti yakitoa, vyombo vya habari vikionyesha, ataona Chadema Ruaha iko vizuri na wananchi wanaelewa. Sawa sawa. Na chama kiko salama chini ya kijana mwenzetu makamu mwenyekiti John Heche. Chuma si chuma. Kinaeleweka kieleweki. Wametoa jiwe wameingiza chuma, si ndio? Wakitoa moto wanakuja moto. Kweli si kweli? Au mnamuona kaogopa ogopa hivi? Hii ndio Chadema, ikipigwa risasi unaingia pale pale. Mwenzio anapigwa mashtaka uhaini hujali, na wewe unaingia pale unatafuta kama na mimi nataka mnipe. Hakuna kurudi nyuma. Sasa Ruaha nyinyi kidogo ni maprofesa. Huko tunakopita mambo ya Chadema na mabadiliko hawajui. Lakini mheshimiwa makamu, nilikuja Ruaha hapa miaka 15 iliyopita. Kipindi hiko Ruaha ilikuwa ya moto hapa. Tulifanya uchaguzi na Dr. Slaa uwanjani hapa. Mnakumbuka? Tukakesha mpaka usiku, uwanja umejaa, wananchi hawaondoki. Hiyo ndio Ruaha nayoijua mimi. Na tangu kipindi hiko mpaka leo hii Ruaha hamjawahi kurudi nyuma. Kweli si kweli? Kwa hiyo tukienda sehemu nyingine tukianza kusema msiichague CCM, muipende Chadema, huo wimbo Ruaha mnaujua na mmeuzoea. Nyinyi hapa CCM sio kwake. Sasa watu wa namna hii unawaambia nini kuhusu CCM? Hapa CCM haieleweki. Ikija CCM jukwani ikiongea mnaona kama wanaongea Kichina tu. Kweli si kweli? Huku Ruaha kila mtu ni mpinzani. Na tumekuwa wapinzani si kwa sababu ya ubishi tu tumependa, ni kwa sababu ya utawala mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Ni sababu ya ukandamizaji wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii tangu mwezi wa tatu wakulima walikuwa wapewa 10%. Mmeshapewa? Mmeshapewa. Mungu toa cha watu mzee. Watu wamepigika hali mbaya, kweli si kweli? Hiyo 10% miaka ya zamani mlikuwa mnaipata mwezi wa pili na mwezi wa tatu mwisho. Kweli si kweli? Leo mwezi wa ngapi? Mmepata 10%? Iko wapi? Nikisema iko wapi semeni China inachapisha kanga na t-shirt. Iko wapi 10%? Iko wapi 10%? Sasa mzungu asitufanye maboya. Ruaha haijui vizuri. Ruaha wana uwezo kuacha miwa kiwanda kifungwe kile, alafu akaagiza miwa kutoka Uganda. Peoples. Jambo la pili ni kuhusu elimu ya no reforms no election. Hiyo ndo habari ya mjini kwa sasa hivi. Mambo ya uchaguzi wa kisanii hatutaki.
Tumemaliza kwenye magrupu.
Nyinyi watu wa Ruaha mnajua huku Ruaha tukiamua Profesa Jay mbunge saa 12 asubuhi anakuwa mbunge. Kweli si kweli? Kuna mtu hapa kumtoa Profesa Jay? Hapa Ruaha mkiamua diwani wa Chadema, wenye viti wa vitongoji wa Chadema, hilo ni jambo rahisi kabisa. Kweli si kweli? Lakini Chadema tunachokitaka, tunataka uchaguzi wa kistaarabu. Mbunge tunapata, diwani tunapata, wenye viti tunapata. Tunapata kwa maumivu makali sana. Ndio maana Chadema mwaka huu tumesema hatutaki kuingia uchaguzi wa kumwaga damu. Kwa sababu hili ni shinda ubunge jimbo la Mikumi. Nikikaa na wananchi kama nyinyi, tukiamua twende kwa mtendaji wa kata, twende halmashauri, tuna uwezo wa kukaa halmashauri pale siku mbili, Wakasema wananchi waondoke, watu watakufa, tangaza matokeo. Kweli si kweli? Lakini baada ya hapo mbunge wetu anaenda Dodoma, huku nyuma tuna watu tunazika. Tena Mungu mkubwa, mwaka jana kipindi wanajua wanatutandika risasi Chadema, wakamtandika kada mwenzao ili na yeye aonje uchungu wa risasi. Si kwenye uchaguzi wa vijiji hapa, katibu wa wilaya wa CCM alitandikwa risasi. Ni Mungu tu alimwambia na wewe ionje uchungu wake. Kwa hiyo yule katibu wa CCM wa wilaya aliyetandikwa risasi akifatwa leo akaambiwa unasemaje kuhusu no reforms no election, atasema naiunga mkono, kwa sababu hata yeye anataka uchaguzi mwingine ufanyike bila mtu kumwaga damu wala kupigwa risasi. Kweli si kweli? Na ndio maana tunapita nchi nzima kuambia CCM kama hakuna mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, Chadema hatutaki shida na mtu, hatushiriki. Hilo baya zuri, hilo baya zuri. Na niwaulize watu wa Ruaha, kati ya sisi wenye akili hiyo na CCM wanaosema tushiriki uchaguzi, tupigane risasi, watu wafe ndio tupate rais na mbunge, nani anawapenda Watanzania? Kati ya Chadema na CCM, nani anawapenda Watanzania? Kati ya Chadema na CCM, nani anapenda amani? Kati ya Chadema na CCM, nani hataki damu imwagike ya Mtanzania? Yaani wewe unataka watu wasife na wenyewe nao linachukia CCM. Sasa wewe CCM ulioko hapa, sisi hatutaki utuue, kama ni madaraka yachukue. Sisi tuacheni wananchi wetu salama, hatuna haraka na nyie. Siku wananchi tukiamua ndio tunakuja kuwatoa, tofauti na uchaguzi unavyotaka. Kwani kumtoa mtu aliyeiba mpaka uchaguzi? Si kuna njia nyingi za mtu aliyekuibia? Lakini kwa sasa hatutaki uchaguzi ugeuke uwanja wa vita. Na uchaguzi huo wanatugombanisha na mapolisi. Hawa mapolisi ni kaka zetu, wengine ni wakwe zetu, wengine ni mashemeji zetu. Na mmoja anasema nyumba ndogo zetu. Wao na mambo. Sasa tukikubali CCM wanavyotupeleka, tafsiri yake OCD ili mbunge wa CCM watangazwe, OCD atapigiwa simu, njoo na mabomu na risasi nyingi sehemu za kutangazia matokeo. Na OCD atakuja na askari, kweli si kweli? OCS ataongeza askari, kweli si kweli? Na wakija, sisi wananchi sio mabwege, tutachofanya tutawaambia polisi, pigeni mabomu, pigeni risasi, hapa mbunge wetu anatangazwa. Na OCD kwa kuogopa asifukuzwe kazi, mabomu atapiga kweli na risasi zitapigwa kweli. Na sehemu wapinzani tunazotangazwa ni zile sehemu OCD anapiga sehemu, wananchi wametuzidi nguvu, mkuu tufanyeje? Wanaambia tangazeni.
Polisi msitupige mabomu, Chadema.
Ipo. Asante sana. Kwa hiyo tukishapigwa mabomu na wengine wamekufa na wengine ni walemavu, na mbunge wetu anaenda Dodoma, lakini moyoni ana hatia kwamba kuna watu nyuma ni walemavu na wamefariki kwa kuwa wewe mbunge au diwani. Hiyo zuri baya. Ndio maana Chadema tunasema hatutaki uchaguzi wa kumwaga damu. Mimi nimekuwa meya, tena meya sehemu ya Kishua. Mimi nimekuwa meya kule Masaki, Oysterbay ile, mimi ndio meya kule. Ile Mbezi Beach ile bahari bahari ile, mimi ndio meya kule. Nimekuwa meya wa Kinondoni. Tunajua madaraka na utamu wa madaraka. Mimi nimevunja kishoka hivi, gari na AC ina bendera inapepea. Lakini ile gari na maisha yao ya umea tunayajua. Ukiniuliza walemavu wangapi na kutajia, marehemu wangapi na kutajia. Kwa nini? Ili niwe meya kuna watu walibidi wafe. Tena Dar es Salaam umea uliahirishwa zaidi ya mara tatu mara nne, mabomu na vita, mpaka wanachagua na kuwa meya, wananchi wakisimama. Sasa nchi hatuwezi kuwa wastaarabu tufanye uchaguzi asife hata kuku. Nchi hii hatuwezi kuwa wastaarabu tufanye uchaguzi polisi aje pale na suti kusimamia amani na usalama. Chadema tumsalimie, CCM tumsalimie, nani tumsalimie, CUF tumsalimie, polisi wanapita kwa amani. Haiwezekani. Hapo vipi wa?
Nyosha mkono kama unanielewa. Mheshimiwa Makamu njoo, uwanja umeiva wanakusubiria wewe. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti njoo moja kwa moja jukwani. Nyosha mkono, mwambie Makamu Mwenyekiti, Ruaha iko tayari, tunasubiri maelekezo ya kuzuia uchaguzi. Hakuna kulala mpaka lini? Hakuna kulala mpaka lini?